Hii ndo Crown FM na Crown TV na huu ndo mnara wake, na hii ndo ofisi yake, ndo redio yake. Usishangae kuona uisikii. Mambo ni magumu, hii nchi ni ngumu. Hii ndo ofisi yake na hii ndo mnara ofisi yake. Crown FM na Crown TV ofisi zao ndo hizi. Karibuni.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni ALIKIBA. ALIKIBA bwana ameibua mjadala mzito kwelikweli huko mitandaoni kutokana na baadhi ya klipu ambazo zimesambaa zikiwa zinaonyesha jengo ambalo lina mnara juu, ambapo wadau bwana wanakuambia kwamba inasemekana kwamba huo ndo mnara wa redio ya Crown FM, redio ambayo ALIKIBA ameizindua siku chache tu zilizopita. Ni kwamba kwa muda mrefu sana tokea ALIKIBA alivyozinduaga redio ni kwamba hakuweka wazi kwamba ofisi zao zinapatikana wapi na wafanyakazi na matangazo yanarushwa kutoka wapi.
Hii ndo Crown FM na Crown TV na huu ndo mnara wake,
Unaelewa? Kwa sababu tunaelewa kabisa kwamba EFM tunajua kabisa mjengo uko wapi, Wasafi pia tunajua Wasafi Media mjengo uko wapi, pamoja na media nyingine kibao hapa town.
na hii ndo ofisi yake, ndo redio yake. Usishangae kuona uisikii. Mambo ni magumu, hii nchi ni ngumu.
Sasa kwa upande wa King bwana, yeye alikuwa hajaweka wazi kwamba ofisi zao ziko wapi.
Hii ndo ofisi yake na hiyo ndo mnara ofisi yake. Crown FM na Crown TV ofisi zao ndo hizi.
Sasa watu wa kunyapia nyapia wamenyapia nyapia huko mtaani, na inasemekana kwamba wamerekodi video na kuiposti mtandaoni kama unavyoiona hapo, wakiwa wanaonyesha kwamba hilo ndo jengo la media ya Crown, yani Crown Media, jengo lao la kurushia matangazo ndo hilo.
Karibuni.
Na hapo wakaandika caption kwamba mambo ni magumu. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea na hizo ndo habari ambazo zimesambaa huko mitandaoni. Na kuna wadau mbalimbali bwana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na swala hili. Kwa mfano hapa bwana kuna mtu hapa anaitwa Mwanachuo Family amepost hiyo hapa akasema kwamba bwana watu wana majungu. Kwanza kabisa kwanza kaambiwa na nani kuwa hizi ndio ofisi za Crown, ila wabongo kwa kutafuta kiki mikono juu.
Hii ndo Crown FM na Crown TV na huu ndo mnara wake,
Okay, hiyo ni moja kati ya page ambazo zimeposti kuhusiana na swala hilo.
na hii ndo ofisi yake, ndo redio yake.
Kuna page nyingine hapa wakaja wakaandika kwamba bwana, hizi ndio ofisi za redio ya Crown FM na Crown TV ya ALIKIBA zinapopatikana.
Usishangae kuona uisikii. Mambo ni magumu, hii nchi ni ngumu. Hii ndo ofisi yake na hiyo ndo mnara ofisi yake.
Alafu hapa wakaandika kwa hiyo hizi ndio ofisi jamani, mimi niliwaambia kwamba kijana hana hela ya kufungua redio.
Crown FM na Crown TV ofisi zao ndo hizi.
Okay, kuna page nyingine hapa wamesema bwana, anayeongea mwenyewe beki hazikabi.
Karibuni.
Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema, kuna mtu amesema bwana, huyu ni Muha wa Kigoma kabisa, anamchokoza ALIKIBA sio bure. Kwa mtu mwingine anasema bwana, hizi sio kweli, hizi sio ofisi za Crown Media. Kuna mdau mwingine hapa amesema bwana, nyie eti ni kweli hapo ndo Crown Media ofisi zao ndo zilivyo? Kwa mtu mwingine amekuja kuuliza hivyo, na yeye pia anaonekana hana uhakika na kitu ambacho kimezungumzwa katika hiyo clip. Sasa moja kwa moja nataka tucheki baadhi ya comment ambazo zimejitokeza baada ya hizi video kusambaa huko mitandaoni, au vipi bwana? Kuna mtu hapa anaitwa Hasla Mwamba TZ amesema kwamba bwana muongo huyu, nyumbani kwa mjomba wangu hapo tena, ngoja nimwambie.
Hii ndo Crown FM na Crown TV na huu ndo mnara wake,
Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Gideon Clemenza amesema kwamba bwana, yani hawa bwana
na hii ndo ofisi yake, ndo redio yake. Usishangae kuona uisikii.
kwa ushamba amesema hivyo kwani yani hawa waha bwana kwa ushamba bwana, hiyo ni redio kweli, una uhakika hapo ni Crown?
Mambo ni magumu, hii nchi ni ngumu. Hii ndo ofisi yake na hiyo ndo mnara ofisi yake.
Kuna mtu mwingine amekuja kuuliza hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Vincent Soko anasema kwamba wewe bwana hauna akili timamu, sauti yako tu inaonyesha kwamba umeleft group.
Crown FM na Crown TV ofisi zao ndo hizi. Karibuni.
Kuna mtu anasema na radio na TV station kuvisimamia sio mchezo, umakini na kujipanga kunahitajika. Mondi alistop mziki mpaka Wasafi imesimama, sio kitu rahisi. Kwa mtu anaitwa Pure Real Boy ameandika kwamba bwana, ugumu uko wapi? Hebu tuambieni hapo, jamaa anaonekana hapendi tu maendeleo ya watu. Umeona bwana. Haya, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, peleka umbea na kudanganya kwako watu huko, umetumwa wewe, ya kwako wewe, hiyo redio iko wapi? Kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwa huyu hapa anaitwa Wela 255 amekuja amecomment hapa akaandika kwamba
Hii ndo Crown FM na Crown TV na huu ndo mnara wake,
umemshirikisha wakili wako kabla ya kuposti, maana upotoshaji ni kosa la jinai.
na hii ndo ofisi yake, ndo redio yake. Usishangae kuona uisikii. Mambo ni magumu, hii nchi ni ngumu.
Ukifungua kesi ya madai mzee, utaupeleka ukoo wako huko.
Hii ndo ofisi yake na hiyo ndo mnara ofisi yake.
Umeona bwana. Kwa mtu mwingine hapa amekuja, kuna wadau hapa wameona kwamba huyu mtu ambaye amerekodi video bwana, ni kama mpotoshaji hivi, kutokana na kwamba hakuna vile vielelezo halisi, labda hata ili jengo lenyewe halijawekwa hata bango, kwa sababu kama lingekuwa limewekwa bango kwamba Crown Media, basi moja kwa moja tungejua kwamba 100% ni jengo la Alikiba.
Crown FM na Crown TV ofisi zao ndo hizi. Karibuni.
Lakini kwa mujibu wa hapa inavyoonyesha ni kwamba ni kitu ambacho hakina mtu ambaye ameposti, ni kwamba alikuwa hana uhakika au labda tu amenyapia nyapia na kupata story tu za juu juu, unaelewa? Kwa hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini inavyosemekana kwa mujibu wa hii video na maneno ambayo huyu kijana ambaye amerekodi hii video inaonyesha kwamba huu ndo mjengo kama mwenyewe alivyoelezea hapo awali kwamba huo ndo mjengo wa Crown Media, media ya Kiba. Umeona bwana. Kwa hiyo kuna wadau hapa wanasema bwana, sio kweli hapo sio Crown FM, ila tunajua tu kwamba Crown FM ipo Mikocheni bwana.
Hii ndo Crown FM na Crown TV na huu ndo mnara wake, na hii ndo ofisi yake, ndo redio yake.
Kwa mtu mwingine hapa amekuja kusema kwamba huyu aliongea kwenye hii video mbona ni kama sauti yake mbona ni kama Ndaro.
Usishangae kuona uisikii. Mambo ni magumu, hii nchi ni ngumu.
Kwa mtu amekuja kuuliza hivyo. Kuna mtu anaitwa Cox Dawa Yao anasema kwamba huyo anayeongea mwambieni atuonyeshe hata kibanda cha chips cha baba yake.
Hii ndo ofisi yake na hiyo ndo mnara ofisi yake. Crown FM na Crown TV ofisi zao ndo hizi.
Kwa mtu bwana, huu ni uongo. Kuna mtu hapa amekuja amecomment amesema kwamba bwana kajitahidi, sema acheni mtu afanye biashara, hakuna anayeanzaga na migorofa, huwaga wanaanza taratibu.
Karibuni.
Ya hili ni kweli kabisa. Iwapo kama hizi habari ni za kweli na hili kweli ndo jengo la Crown FM ya Alikiba, basi sio kitu kibaya na wala sio jambo la kubeza. Umeona eh? Vitu vinaanzaga taratibu, lakini at the end of the day vitu vinakuja kuwa super. Umeona eh? Kwa hiyo hakuna sababu, hamna kitu cha ajabu hapa. Sema tu unajua wabongo bwana wakosagi cha kuongea, na hapa nadhani watakuwa wamepata point ya kuanza kumzungumzia in a negative way. Kuna jamaa hapa anaitwa Chakubanga Original amesema kwamba huyu kazingua kwa kweli, sio poa. Kwa mtu hapa anaitwa Kiraka Chabati anasema kwamba bwana huyo anayeongea ni wa kiume au wa kike?
Hii ndo Crown FM na Crown TV na huu ndo mnara wake,
Amekuja kuuliza hivyo. Kwa mtu anaitwa Dennis Bae anasema kwamba bwana
na hii ndo ofisi yake, ndo redio yake. Usishangae kuona uisikii.
mbona kama ni nyumba za Sinza hizi? Kuna mtu ameuliza hivyo.
Mambo ni magumu, hii nchi ni ngumu.
Ya of course nyumba za namna hii huwaga nyingi sana ziko Sinza Mall kule.
Hii ndo ofisi yake na hiyo ndo mnara ofisi yake.
Okay, kwa mtu mwingine hapa anaitwa Imas Andrew 75 amesema kwamba bwana, yani watu wanaangalia vitu vidogo vya kipumbavu, yani mjengo ndio unakuwa skendo kweli, wakati ndani mitambo inafanya kazi.
Crown FM na Crown TV ofisi zao ndo hizi. Karibuni.
Ameandika hivyo. Hii ni cheap thinking and nonsense. Umeona bwana, kuna mtu amesema kwamba jengo la nje sio kwamba labda ndo linaonyesha kwamba media ni kubwa, lakini kama mitambo iko ndani na inachapa kazi, basi moja kwa moja jambo hilo ndo jambo la msingi. Okay, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, kiukweli msikilizeni huyo mtu anayeongea, kauli zake mbona tata, kama hazieleweki na hatujui jinsia yake. Kuna mdau hapa anakuambia kwamba huyu jamaa ambaye amerekodi hiyo video hapo awali, sauti yake watu wanashindwa kuelewa kwamba ni wa kike au wa kiume. Nadhani hawa ni timu Kiba bwana, wamekuja kumshambulia bwana. Kuna mtu amesema bwana, mwanzo mgumu ni bora kusubutu, kwa hiyo makofi saa mengi kwake Kiba.
Hii ndo Crown FM na Crown TV na huu ndo mnara wake,
Kwa mbona shangwe huu, mbona na hiyo nyumba ipo kama loji. Kwa mtu amekuja kuuliza hivyo.
na hii ndo ofisi yake, ndo redio yake.
Kuna mtu hapa anaitwa Isaya 1086 anasema kwamba huyu anayeongea Kiswahili chake ni kama Muha.
Usishangae kuona uisikii. Mambo ni magumu, hii nchi ni ngumu.
Kwa mtu amesema bwana Kiba mtu wa kukurupuka.
Hii ndo ofisi yake na hiyo ndo mnara ofisi yake.
Kwa mtu anasema la bwana, sio kweli, sio kweli bwana, mbona kama hapo ni nyumba ya mstaafu.
Crown FM na Crown TV ofisi zao ndo hizi.
Kuna mtu amekuja kuandika hivyo.
Karibuni.
Umeona bwana? So hii issue ya hizi video kusambaa huko mitandaoni bwana, kumeleta maoni au tunaweza kusema hivyo kwamba kumeibua hisia za watu wengi sana na comments zimekuwa ni nyingi mno. Kuna bidada hapa anaitwa Lucy. Anasema kwamba bwana, ukute huyo aliyeposti hiyo video ametumwa na Domo. Nadhani hapa anamaanisha Diamond kwamba ndo atakuwa amemtuma kwenda kuleta mambo meusi kidogo kuhusiana na media mpya kabisa hapa town ya Crown FM. Kuna mtu anaitwa Rashid Kasim anasema bwana Kiba kwa hili swala amekurupuka, sijui alijua redio ni kama YouTube. Kwa mtu amekuja kuuliza kusema hivyo. Kwa mtu hapa anaitwa Fiesta Restaurant amekuja na yeye pia amecomment hapa, ameandika kwamba bwana, kila kitu kinapo cha kuanzia na msipende kumdharau au kudharau vitu vinavyoanza, na cha msingi ni kwamba amethubutu hata kama kwa mtaji mdogo.
Hii ndo Crown FM na Crown TV na huu ndo mnara wake, na hii ndo ofisi yake, ndo redio yake. Usishangae kuona uisikii. Mambo ni magumu, hii nchi ni ngumu.
Tunzo Mapangala, Tuzo Mpangala anasema kwamba bwana, anasema kwamba jamani, nadhani huyu jamaa ngoja tu tusubiri Ramadhani iishe ndo afungue hiyo Crown vizuri.
Hii ndo ofisi yake na hiyo ndo mnara ofisi yake. Crown FM na Crown TV ofisi zao ndo hizi. Karibuni.
Kwa mtu amesema bwana, chawa wa upande wa pili huyo kwa Domo ametumwa kuja kuwadhalilisha vijana wa Kiba. Kwa mtu amesema bwana Ndaro nadhani ameanza kuleta ndugu zake mjini.
Kuna mtu ameandika hivyo kwa sababu hiyo kauli, huyu jamaa anayeongea anaonekana kama ni Muha. Kwa hiyo wadau wanahisi kwamba rafudhi yake imefanana na Ndaro, inasemekana hivyo. Kwa hiyo wanadai kwamba Ndaro ameleta ndugu zake mjini bila kutupa taarifa. Kwa mtu kwa sababu huyo ni Mhehe wa Karenga kabisa, tunamjua, bibi yake yupo Iringa huko. Umeona bwana. Kwa hiyo hao ni wadau wamekuja kuweka maoni yao. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako bwana. Unahisi kwamba hili kweli ndio jengo kama inavyosemekana kwamba hili ndio jengo la Crown FM au Crown Media, au unahisi tu kwamba ni vibonzo ambavyo vimekuwa vikiendelea kusambaa huko mitandaoni?
Hii ndo Crown FM na Crown TV, na huyu ndo mnara wake,
Bwana, weka maoni yako hapo chini katika comment section.
na hii ndo ofisi yake, ndo redio yake.
Nitakuwa nikisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.
Usishangae kuona uisikii. Mambo ni magumu, hii nchi ni ngumu.